Na mjadala kuhusiana na uhifadhi wa wanyama lakini na biashara ya utalii Tanzania. Ni vipi kama wadau tunaweza kuhakikisha kwamba kwanza tunakuwa na mazingira mazuri ya utalii, lakini tunatumia vizuri vivutio tulivyonavyo kuhakikisha kwamba kama nchi tunanufaika na vivutio tulivyonavyo kwa kuweza kukuza uchumi wetu, kwa sababu tunajua kabisa kupitia utalii ni sekta pekee ambayo tukiwekeza vizuri na tukahakikisha kwamba wananchi wetu wanaelewa umuhimu wa utalii, umuhimu wa uhifadhi, then kama nchi tutapiga hatua sana. Na ni mengi yamezungumzwa, kuna wadau mbalimbali tumeshuhudia, kuna watu kutoka serikalini, tulikuwepo sisi wabunge ambao ni watunga sheria, lakini pia kuwepo na wadau mbalimbali ambao ni wanahusika na biashara ya utalii na ambao wanatoa huduma katika ndugu zetu watalii. Kwa tumezungumza kujua kwamba ni nini tulichonacho kama taifa kwenye mambo ya utalii na uoto wa asili, lakini kingine ni nini changamoto ambazo zinakabili taifa, lakini kama serikali nini tufanye, kama watu binafsi ambao wako kwenye sekta ya utalii ni nini wafanya, sisi kama wabunge ni nini tufanye, kama Watanzania kwa ujumla ni nini tufanye. Na mwisho wa siku hii debate ambayo tumekuwa nayo leo, na imani kabisa itaenda kuzaa matunda mema na mazuri. Binafsi ni kama mbunge imeweza kunisaidia, nimejua zaidi changamoto ambazo zingine nilikuwa sizijui, lakini pia nimepata mawazo mazuri kutoka kwa wadau mbalimbali kwamba ni vipi tunaweza tukaenda kama taifa kuhakikisha kwamba kwanza tunatunza mazingira, tunahakikisha kwamba hifadhi tulizonazo na vivutio vingine tulivyonavyo ambavyo ni vya asili tunavihifadhi zaidi, tunawekezapo vizuri. Lakini pia kuna mawazo mengine yamekuja kwamba tunaweza hata tukaweka vivutio ambavyo ni sio vya asili, lakini pia vikaweza kuongeza kipato zaidi, tukaboresha huduma zetu kwenye mahoteli, kuhakikisha kwamba miundombinu kwenda kwenye utalii, kwenye vivutio vya utalii vinaboreshwa zaidi na tunatunza mazingira yetu.